Yes, nilizungumza kwamba Pasaka, ukombozi wa Kristo lisiwe somo la Pasaka tu, lakini pia kuzaliwa kwa Yesu Kristo lisiwe somo la Krismasi tu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo lisiwe somo la Krismasi tu, kwa sababu wengi wa Kristo tumezoea kwamba kipindi cha Krismasi ndio tunafundishana Ukristo, anafahamu vile vile the same tunasemaga Kristo amezaliwa, amezaliwa kweli kweli, Kristo amezaliwa moyoni mwangu. Kristo alishazaliwa. Kwa hiyo kipindi chote elewa, Kristo amezaliwa kweli kweli moyoni mwako. Kwa Krismasi zote zinatukumbusha kwamba Kristo alizaliwa kwenye maisha yetu na yupo kweli kweli. Tena huwa tunakiri vizuri kwamba Kristo amezaliwa, tunasema amezaliwa kweli kweli, maanake tunathibitisha kile kitu kwamba Kristo amezaliwa, amezaliwa kweli kweli, na Kristo ndo mkombozi wa ulimwengu, alizaliwa kwa ajili yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza, Kristo alizaliwa ni kwa ajili yetu sisi. Kwa somo la Kristo kuzaliwa lisiwe tu la Pasaka, la Krismasi, maana yake ni ujumbe ambao tunapaswa kuutafakari kwenye majira yote. Sasa anasema hivi, mstari wa Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 31, Biblia inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Nakumbuka kwenye Isaya alikuwa anamwambia kwa ajili yetu amezaliwa mtoto, kwa ajili yetu. Maanake Kristo amezaliwa ni kwa ajili yetu sisi, yaani kwa ajili ya kila mtu unayemwona duniani. Kristo Yesu amezaliwa, amezaliwa. Ngoja nikuoneshe kwenye Isaya, nikuoneshe kwa ajili yetu Kristo kwenye Isaya sura ile, Kristo amezaliwa. Nataka nikuoneshe mtoto mwanamume. Okay. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 9 na ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Maanake Yesu alizaliwa kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya watu fulani, sio kwa ajili ya kanisa fulani. Ndio maana wokovu sio kwa ajili ya kanisa fulani. Ndio maana huwa nakasirika sana mtu akisema kanisa la walokole. Yaani hakuna kanisa la walokole, wala kwenye Biblia hakuna kanisa la walokole. Kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo ni mwokovu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Ndio maana huko mitaani kuna confusion kubwa sana. Mtu anasema kanisa fulani hawajaokoka. Unasali kanisa fulani, hilo kanisa sio la wokovu. Biblia inasema hivi, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Wokovu ni kwa ajili ya watu wote, no matter mtu yuko wapi. Ndio maana Mungu, haya madhehebu kwa Mungu hamna vitu kama hivyo. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Wonderful Counselor, Mungu mwenye nguvu, Mighty God, Baba wa milele, Mfalme wa amani, Prince of Peace. Kwa hiyo Yesu ndani yake ana hivyo vitu, ni mfalme wa amani na amezaliwa kwa ajili yetu. Kwa Kristo Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Yesu alivyokuja duniani, alivyozaliwa kupitia Bikira Mariamu, elewa ya kwamba alizaliwa ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. So somo la kuzaliwa kwa Yesu Kristo lisiwe la Krismasi tu. Tujikumbushe sisi kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yangu, na kama amezaliwa, ndio maana Biblia inasema hivi kwenye Wakorinto, anasema Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwanza alizaliwa kwa ajili yetu na alikufa kwa ajili yetu. So alikufa na alizaliwa, maana yake amezaliwa ndani yetu, anaishi ndani yetu, yupo ndani yetu, tunatembea naye usiku na mchana. Kwa hiyo Yesu Kristo ni wa kwetu, ni wa kwako wewe, ni wa kwangu mimi. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto huyu Kristo Yesu, kitoto kizuri, amezaliwa kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mtu fulani tu, ni kwa ajili yetu sisi sote. Kwa ajili yetu Kristo Yesu amezaliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi ujikumbushe usiku na mchana. Ukisikia kama sio mwamini, unatamani Ukristo, elewa ya kwamba Kristo Yesu amezaliwa kwa ajili yako.
Kwa mtu akikwambia okoka, usiseme Ukristo ni kwa ajili ya watu fulani. No, Ukristo au Kristo Yesu ni kwa ajili ya watu wote. Umebarikiwa sana.